Kibonge kibonge cha nini mama? Gauche, gauche. Gauche, gauche. Gauche, gauche. En avant, marche.
Matumaini yetu ni kwamba mpo salama, watazamaji wapendwa wa Tumaini Africa TV, popote ambapo mnapatikana kwa sasa, tuwasalimu, karibuni kufata habari kamili, habari ambazo sizo za kupapasa katika siku leo, siku ya kwanza tariki 25 mwezi wa 8 mwaka ambao tunakuwa nao ndani ya jumba kubwa la Tumaini Africa TV. Tunakuwa na mengi kabisa ya kukujuza ndugu mtazamaji. Kwanza tutampokea tuseme namna hivyo, ambaye ni General Mayele, General Mayele ambaye iko parmi les anciens combattants ambao wanafanya vizuri ndani ya Kivu ya Kusini ou dans la province du Sud Kivu. Basi ndugu mtazamaji, kupitia yeye basi utapata kujua mengi hasa yale ambayo yanazagaa mitandaoni kusema ya kwamba kundi la M23 aliye Twirwaneho wanakuwa ndiani basi kuka ama kwenda kuingia ndani la jiji la Uvira na Fizi na jiji zingine. Basi utapata kujua mengi, atakuwa kabisa anakueleza namna gani wazalendo wamejipanga na namna gani FARDC pamoja basi na kundi la Warundi ambao ni waalie wa FARDC pamoja na kundi la wazalendo wanajipanga namna gani kwa ajili ya kuriposte, kwa ajili ya kuwaziwia. Hata hivyo, ndugu mtazamaji ambao unakuwa pamoja nasi, kabla tujaingia ndani ya kiini ama ndani ya vif ya CJ yetu, basi tuseme tu hali ya usalama, tuseme namna hivyo ndani la jiji la Uvira ambapo milio ya risasi inaendelea kusikika siku kwa siku. Na hiyo jana basi usiku ilikuwa ni siku ya Mungu tariki 24, milio ya risasi ilisikika nyingi kabisa na leta hofu na kati ya wakaaji. Lakini habari ambazo tumezipata imesemekana kwamba ni wazalendo ambao walikuwa wanakumbuka basi kinara wao ambao ametoweka Rukumeta, ambaye tumemzika basi miezi ambayo imepita, na wakakuwa kama vile wanafyatura risasi. Leo siku ya kwanza tariki 25 mwezi wa 9 kulisikika milio ya risasi komine ya Mulongwe, tuseme namna hivyo, milio ya risasi imesikika nyingi kabisa. Lakini habari ambazo tumezipata, communauté ya Wanyamulenge walikuwa katika maandalizi ya mazishi ya moja ya familia basi, na kundi ambalo limetoka Bujumbura ndani ya basi wakati lilikuwa najielekeza kwenye muchwari kuchukua mwili basi wa marehemu. Ni hapo wazalendo walitia kizuizi na kusema basi hiyo basi haitaingia ama haitaendelea, irudi nyuma. Na hapo milio ya risasi ilisikika na FARDC iliingilia kati na kuleta usalama, na mpaka sasa ambapo tuko naongea usalama umerudi, na tuseme tu ya kwamba kila kitu kimekuwa safi. Kwamba ndugu mtazamaji ambao unakuwa pamoja nasi, utaka kujua mengi bisi hiyo ya ambayo ilikuwa naleta tuseme wanafamilia wa marehemu ambaye ametoweka, ambaye c'était prévu azikwe leo, na basi imesemekana kwamba basi hiyo imerudi Bujumbura kwa sababu ilikuwa natokea Bujumbura ile asubuhi. Ndugu mtazamaji, tuachane na hayo, tuingie pokea ambaye ni General Mayele, l'un des anciens combattants ambao wamefanya vizuri na waendelea kufanya vizuri, na atakuwa akitueleza hali ya usalama iko namna gani ndani ya jiji la Uvira, huko Fizi, Baraka, Mwenga, dans les hauts plateaux, tuseme milima mirefu, nyanja za juu, huko pia wazalendo wamejipanga namna gani. Kisha jumbe la M23 kusema kwamba zile ambazo zimezagaa zimetambaa mitandaoni na zikaleta woga kwa watu wengi, kwa raia wengi, lakini Jenerali Mayele yeye amejitokeza na kusema kwamba wazalendo wako tayari kudhibiti, wazalendo wako tayari kufanya kazi ili kuzuia mtu yoyote ambaye anaweza kuja kuzuru watu ama kuleta kuyumbisha usalama. Basi tukushukuru na tuseme tu ya kwamba utakapotazama video hii ujiabone ili usikose kupata habari kamili, habari zilizo safi, habari ambazo zinakamilika. Pia basi utakuwa unasambaza video hii kwa watu wengi ili kusapoti kazi hii, kusapoti kazi ambazo tunazifanya. Asante na tukushukuru, karibu.
Ndio mzee, labda tuseme tena jambo na labda watazamaji wetu wajue ni nani ambaye tunaongea naye kwa saizi na ulimwengu nzima.
Jambo tena, munaongea na Jemedari Mayele Ulonge Rashid.
Na labda utuambie mzee, kwa saizi labda watu ama dunia nzima ipate kujua unapatikana nafasi gani kwa saizi ambapo tuko naongea.
Kwa saa hii inapatikana parti za Uvira, ndio kwenye niko kwa saa hii.
Na labda tuongee kuishi hali halisi ambayo iko sasa Uvira. Kwa sasa hali ya usalama tuseme ni kama vile iko sawa. Kunakuwa milio ya risasi inasikika huku na huku, na pia kunakuwa zile habari zinazagaa mitandaoni kusema kwamba M23 iko njiani. Na wewe kama vile mpambanaji General Mayele ambaye raia wanategemea, labda utuambie habari hizi ziko namna gani, ni za ukweli ama ni za uongo?
Habari hizo ni habari za mitandao zimoya, sababu za uongo ndio ziko mingi zaidi. Na kama kulilia milio ya risasi hapa sasa hivi ndio yenyewe mimi naweza elezea kama kulilia milio ya risasi, na tunafuatilia tunasikia kama Banyarwanda walikuwa wanaleta maiti ya Munyarwanda mwenye kama alianguka mwambio Kisangani, ndio wakamuleta timu mpaka kumuingiza Mulongwe. Bazalendo kuona vile na population bakufurahia, na ndio ile risasi ilianza kutoka.
Na labda twende pande zingine. Inasemekana huko juu Mao Plateau kuna kuwa vita na M23 pamoja na aliye tuseme wao Red Tabara na wengine walisema ya kwamba disila watashuka Uvira, na hii inaleta panike Muvira, watu wengi wanakuwa na woga kusema kwamba M23 disila leo kesho ama kesho yake wanaweza fika Uvira. Na nyinyi ambao ni wazalendo ambao raia wanategemea, labda utuambie nyinyi mnajipanga namna gani ili kwa kuzuia M23 isingie Uvira, Fizi na Mwenga?
Ile ni bongo. M23 hana nguvu za kukanyanga hapa Uvira. Mapaniki ni wale batu yabo bale benye bako wanatoa ile mapaniki ya vile. Tunajua M23 iko muo partout, lakini azibiti. Kwanza anazingirwa zaidi sana na jeshi la taifa pamoja na bazalendo. Alikuwa anapenda ingie Mwenga kule, wakamkata hivi, wamoya wako mpoli wanakufa na chara, pengine wanakamatiwa mateka. Sasa ndio batafika hapa Uvira siku gani? Na Uvira inazingirwa na mzalendo na FARDC. Ile ni bongo.
Naam, kuna pia audio zinazozagaa mitandaoni ya moja ya kundi ya wazalendo huko maeneo ya Plaine inasema kwamba huenda wazalendo mkishindwa kukomboa mji wa Bukavu, kundi lile litafungua njia M23 ifike Uvira. General, sijui unasemaje?
Kundi la banani itafungua njia.
Ni kundi moja iliyoko huko maeneo ya kando katikati ya Bukavu na Uvira, imezungusha audio kwenye mitandao ya kijamii.
Ni kundi lenye kuzuia adui ama ni kundi la adui? Kama ni kundi letu inaweza fungula tena njia ye, na ni kundi letu. Ile ndiyo mitandao ya uongo yenye iko inapitika ile, msikubali ile.
Na unadhani kwa upande wako kipi kifanyike kwa serikali zaidi ya Kinshasa ili kwenda kukomboa miji miwili ambayo inadhibitiwa na M23 ukiongeza pia na Kamanyola?
Kwanza tuache kwanza Kinshasa mbali hapa hivi. Huko nani region iko hapa hivi na secteur iko hapa, inakosa nini?
Haikosi risasi, haikosi silaha, lakini wazalendo wako wengi mikono bure. Hivi waliniitisha kwenye niko mie ndio niko mpaka wa Fizi na Uvira naikalia Makobola, mie ndio nachunga mo partout ya huku nani yulu fahari ya nani ya ndio wapi pale Kikozi mpaka kuendelea Bakiamba kule, ni mie Mayele ndio nachunga kule, lakini wanaitisha ni kwe na jeshi bale wenye bana silaha kubadote mpaka leo ababadote, na ile ndio fuyo tu itatokana sie na FARDC, na mubatangazie hii neno balisikie.
General, labda utuambie, tumesema hapo mwanzoni ya kwamba panique iko au sein de la population, kusema M23 imetoa communiqué kusema watakuja Uvira na vita iko huko juu. Labda ujumbe fulani kwa raia ili kuepukana na hali hii na wawe kama vile wakae vizuri, wasilete panique. Jumbe kwa raia ambao wanakusikiliza kwa sasa ulimwengu mzima.
Unayua nikwambie M23 inapigana vita vya kinywa, na vita vya kinywa vinakuwaka vinakimbiza watu. Bale wenye balishakaelewa M23 kisa anapiganaka vita vya kinywa hawawezi tingizika hata siku moja. Juu ile vita vya kinywa tuisha kamata fasi fulani, tuisha kimbilia mji fulani, na ndio kazi yao. Na ile mitandao yenu nao ya uongo inapanza panza ile mahabari ya uongo. Lakini kwa kinywa yangu naweza ambia raia ikale kimya sawa vile kawaida tu. Ni watoto ba inji na ni watoto ba Kongo. Kama ni kufa sawa, situfie muhimu ngumi. Utakimbia vita utaenda wapi na nyingine ni yeye.
Kiongozi, tofauti na ujumbe huo umezungumzia kuhusu serikali na kijeshi zaidi kutokuangalia nyinyi wazalendo, lakini nakumbusha hapo nyuma kulikuwa operation ya kuwaandika wazalendo. Huenda hakuna katumaini fulani umekapata kutokana na ile operation ya kuwaorozesha wazalendo.
Kuorozesha wazalendo abayaorozeshwa, ile ni bongo. Kama balikala pale nani hapa Luvungi abakuorozesha bazalendo bote. Bazalendo bote biko nzoni ya Fizi yote na yala mpaka hapa zoni ya Uvira haiyaisha. Abaya nani abayaorozesha hapa Uvira. Bangali tu ni pale Luvungi. Hatujui kama ni politiki ya wale wenyewe wanasimamia pale kwa upande wa wazalendo na wale wenyewe walikuya kule wale ba nani bale ba delegation yenyewe ilikuya kule. Pengine nao wanafanya bongo kwa sababu leo hatusikie tena bako kule. Nafasi zote zingali bure. Makobola kwangu bayafika Fizi yote kuanzia Makobola mpaka kuzunguluka panda mpaka Kipupu kule, ende Lulenge, uende wapi, bazalendo ni wengi. Sasa bale wenyewe wanabakia ndio maadui. Na wazalendo wale wenyewe walikuwa pale Luvungi tu ndio wazalendo. Ile yote ni njama zao zile.
Na unahisi unashauria nini wale ambao walikuwa wanafanya ile uwezeshaji ili wazalendo wote kwa ujumla wapate kuorozeshwa kama gisi wanashurutisha tuseme, na kuahidi kwamba kutakuwa misaada hata na pesa fulani ambao watakuwa wakipokea kisha kuorozeshwa?
Shauri langu pale ni kusema kama nyinyi watangazaji mna uwezo wa kufikisha ile habari ku niveau national, mwe mnasemea watu ili wasikie. Tu wazalendo hawatasema neno la liingie Kinshasa leo, lakini kama mwe mnapitisha ku vyombo vya mawasiliano kule ya kutangaza kwa radio wapi, ile niveau national itaelewa kile kitu na wale watu wanakamatiwa zuia.
General, labda utuambie, je, kwa sasa, kwa sababu turudie nyuma kidogo, kwa sababu kikosi cha M23 wamesema kwamba wako tayari na wamejirenforcer gisi ipasavyo ili wapate kuchukua miji ambao wanatarajia. Na tuseme, je, nyinyi wazalendo tukisema silaha, morale, je, mko tayari kabisa kuwaziwia gisi ipasavyo?
Rudilia pale.
Narudilia, wamesema M23 kusema kwamba wamejirenforcer, yani wameongeza kikosi, wameongeza pia silaha nzito nzito kwa kupigana na nyie. Na je, nyinyi nani tuseme namna hivyo, mko tayari silaha na pia tuseme morale, kila kitu kiko tayari juu ya kuwazuia?
Sie tuko tayari sababu nchi ni yetu bwana.
Tuko tayari sababu inji ni yetu na tunabachunga usiku mchana. Sasa mwenye kutairisha anaendaka analalamika, chakuye tu tupambane, na tuko tunapambana. Unasikia? Sisi hatutamwachia inji mpaka wa mwisho akufe, ndio tunaacha inji.
Jenerali, tunakushukuru sana kwa muda wako na uwe na siku njema.
Sawa, asante.
Ni kushukuru mara tena basi ndugu mtazamaji ambaye tayari umefata video hii, tukushukuru na tuseme alamsiki.
Aye.